Asifiwe.
Amen, haleluya.
Amen, hallelujah.
Amen, haleluya.
Hallelujah.
Makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Tukae mbele za Bwana. Namshukuru Mungu kwamba pamoja na mvua kubwa lakini tumejaa ndani ya nyumba. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwa wale ambao hawajaweza kufika hapa, natumaini watatusikiliza redioni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wengine wanatufuatilia YouTube, Shalom Fire Online TV. Tunahakikisha kuwe mvua kuwe jua, watu wasikie habari njema. Haleluya, haleluya. Tutawafikia tu. Cha msingi injili ya ufalme ifike kule inakotakiwa kwenda. Bwana asifiwe. Leo tunaendelea na kanuni ya uchumi wa ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Nikwambia haya masomo yanayoendelea, kitabu chake soon kinatoka. Bwana asifiwe. Na wiki iliyopita kilikuwa kinasajiliwa rasmi, kinakuja kwa ajili ya kufungua fahamu za watu, maana tumetafuta uchumi wa dunia hii kwa kanuni za dunia hii. Matokeo yake watu wengi wamekaa katika hali ya umaskini na mateso, na wengine wanafikiri wamepata, kumbe bado hawajagusa chochote. Tujue tupo duniani, tunapita, tunaelekea mbinguni. Ni kitu cha muhimu sana sana kwamba uende kwa kanuni za mbinguni. Na leo nilikuwa natafakari sana ule mlango, mstari ambao Yesu aliongelea sana juu ya kutafuta ufalme wa mbinguni. Na ninachozungumzia ni uchumi wa ufalme wa mbinguni. Ukiangalia Yesu aliangalia sana, aliuchallenge sana utajiri wa dunia hii. Wakati yuko duniani alikuwa anajaribu kuziondoa akili za watu kuuangalia utajiri kama dunia inavyouangalia. Duniani tunamwangalia mtu tajiri, ana gari ngapi, nyumba yake ikoje, akaunti yake inasomaje. Lakini mbinguni hawaoni namna hiyo. Ndio maana Yesu alipoupima utajiri tulionao duniani akasema kwa staili hiyo itakuwa ni ngumu sana kumuona Mungu. Ni heri ngamia anaweza akapita kwenye tundu la sindano, anaweza akapenya, lakini sio tajiri kufika kwenye ufalme wa mbinguni. Sio kwamba Yesu alikataa tuwe matajiri, lakini kuna namna utajiri ambao mbingu inautambua. Bwana asifiwe. Kuna utajiri ambao mbingu inautambua na kuna utajiri ambao mbinguni hakuna chochote. Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo anasema unajiona ni tajiri, lakini mimi nikikucheki kwenye rada zangu uko uchi, hata nguo huna hata moja. Sasa angalia, wewe utaona huku duniani kila mtu anasema yes, alafu kumbe huna nguo. Wewe ngoja siku moja Mungu akuonyeshe rohoni ukoje. Utashangaa unakatiza mtaani uko uchi. Mwingine aliniambia alijiona amevaa kaptura anapita hapo stendi kubwa, akasema what, mimi ndio wa kutembea? Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho unatambua tofauti na ulimwengu huu tulio nao. Sasa ni vizuri tuingie rohoni. Ndio maana ninapokemea mapepo unakuta anasema huyu ni tajiri mkubwa, huyu ni bilionea, wakati mtu amekosa hata nauli ya kujia hapa kanisani. Alafu wenyewe wanasema tumemng'ang'ania kwa sababu tukimwachia tu tumekwisha. Tunajua huu tajiri atautumia wapi. Kwa hiyo ni vizuri tukajua kanuni za uchumi wa mbinguni.
Bwana asifiwe. Kitu ambacho nataka tuseme na wewe leo ni kuhusu kuutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Nini maana ya kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake? Ambacho Yesu alisema hamna haja ya kuhangaika, mle nini, mvae nini, sijui watoto waendeje shule. Yaani hiyo isikupe stress kwa mtu uliokoka. Kitu ambacho kikupe stress, kitu ambacho kikusababishe iwe ndio sababu ya wewe kuja asubuhi na mapema morning glory, iwe ndio sababu ya kufunga na kuomba, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Anasema hayo mengine yatajileta tu yenyewe. Sasa unakuta watu wamegeuka, wanayatafuta sana ambayo yanajileta yenyewe, hapo wameacha kumtafuta ambaye wameambiwa wamtafute. Mathayo 6:33. Mathayo 6:33. Neno linasema, anasema tuanzie mstari wa 32. Inaonyesha mataifa wanatafuta nini na sisi tuliookoka tutafute nini. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha siku maovu yake. Bwana asifiwe. Nasema usipate pressure kwa ajili ya ada. Kesho watoto wataendaje shuleni? Cha msingi umetinga leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ndio mambo ya watu wa ufalme. Sasa nisikuone umenuna unasema sijui itakuwaje kesho, sijui mwenye nyumba ataniambia nini. Nakwambia isikupe pressure. Hiyo ni kauli ya ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Sikia wengine wanasema wewe hujawahi pitia ndio maana unaongea. Nakwambia nimepita na nikavuka salama. Na ndio maana nakwambia kwa uhakika usipate pressure kwa ajili ya kesho yako. Mungu anajua na anaishughulikia. Bwana asifiwe. Nilipata tafsiri moja hilo andiko kwa lugha nyingine. Anasema shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada. Shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake. Mungu anataka nini? Mungu anataka nini? Hicho ndicho cha msingi. Nikiwa na hela mkononi, cha kwanza sasa hivi Mungu anataka nini saa hii? Hata uje na shida ngumu kiasi gani, lakini nasikiliza mbinguni wanataka nini. Inawezekana nyumbani nikawa na mahitaji yangu, lakini nasema hivi mbingu inataka nini? Hilo ndilo swali langu la kwanza. Mungu anataka nini saa hii kupitia hii pesa, kupitia mshahara nilio nao, kupitia hii nyumba nilio nayo, Mungu anataka nini? Kupitia hii kazi nilio nayo, Mungu anataka nini? Wengi tunapeleka tu mahitaji yetu, lakini hatujui mbingu inataka nini. Ndio hiki Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu unahitaji gani? Mbingu zinataka nini? Ndio maana wengine hawapati hela, maana mawazo yao na akili zao ziko tofauti na kinachotakiwa mbinguni. Sasa Mungu akupe za nini? Kwa ajili ya kufanya ujinga wako huo. Nasema mbele za Mungu hata kujenga nyumba inaweza ikawa ujinga kama Mungu hataki saa hiyo nyumba ijengwe. Ni lazima ujue mbingu inataka nini. Sio kwamba Mungu hataki maendeleo yako, anayataka sana, lakini kuna jambo anataka ulifanye kwanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana hapa nasema tafuteni kwanza ufalme wake. Yaani ufalme wa mbinguni unataka nini? Kipaumbele cha mbinguni wanahitaji kitu gani? Ndio maana unaweza ukapeleka proposal yako mahali, lakini wanaangalia, au ukatafuta kazi mahali, yule tajiri au yule mwenye kampuni inategemea anahitaji mtu wa aina gani. Peleka mavyeti yako yote, digrii ya kulipua mabomu, lakini mwenzako hana mpango na mabomu.
Atakuweka kando pamoja na digrii zako zote. Sasa kitu kitakachokufanya uqualify pale ni matakwa ya ile kampuni. Inataka nini? Inahitaji mtu wa aina gani? Na mbingu inamtafuta mtu. Na mbingu inamhitaji mtu hapa duniani atakayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Mtu ambaye atafanya kile Mungu anachotaka kifanyike. Mimi nakwambia, nikijua dili ya Mungu niko tayari nitoe kila kitu changu na nguvu zangu zote. Najua dili ya mbinguni inalipa. Nimemwona Mungu akifanya mambo ya ajabu kwenye maisha yangu kwa sababu tu niliamua kugusa cha Mungu. Na ndicho ambacho Biblia inatuambia, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Mtazamo wako katika vitu unavyovitafuta ni nini? Kipaumbele chako ni nini? Ukipata hela yako, ukipata huo mradi wako utakapofanikiwa, kipaumbele chako ni nini? Ishi kwa kumtii Mungu kuliko vingine. Bwana asifiwe. Na Mungu anaijua mioyo yetu ilivyo mitata. Sasa hivi mtu hana chochote anasema mimi nitasupport partners, nitasupport radio, nitasupport hiki. Yaani anatoa maahadi debe. Ngoja zimtembelee. Utashangaa nacho kisupport. Na Mungu ndio maana lazima akufanyie test. Akamwambia Ibrahim, hebu leta huyo mtoto wako, leta. Ibrahim akamtoa Isaka akasema, sasa nimejua ya kwamba unanipenda. Sasa nimejua. Kwa nini Mungu ajue mpaka ufanye kitu fulani? Kuna mitihani mingi ambayo Mungu anatupitisha. Anataka ajue. Kuna wakati huko huna chochote, bado unaambia fanya hiki. Hujui hela zitatoka wapi. Unaambiwa fanya hiki. Uko kwenye hali ngumu, Mungu anakusukuma fanya hiki, fanya hiki. Ni Mungu anataka ujue huo moyo, hata utakapotembelewa na huo utajiri, je, bado utakuwa imara? Hapo ndipo wengi wamefeli mitihani na wamebaki wakizunguka kwenye hilo jangwa kwa muda mrefu. Kuna mitihani ambayo Mungu anakupitisha mpaka unashangaa, kwa nini hali hii? Kama ilimgharimu Ayubu kufilisiwa kila kitu kwa sababu ya hoja moja tu ya shetani, kwamba huyu hakuabudu bure, kuna kitu anatafuta kwako, anajipendekeza, kuna jambo lake, akilipata hilo hawezi kukuabudu wewe. Mungu akasema kama ndio hivyo haina shida, shetani chukua chote. Mungu anaweza kupitisha kwenye hali yoyote, na ndio maana nataka usimwangalie utajiri wa mtu kwa vitu alivyo navyo. Hujui Mungu anampitisha kwenye stage gani. Hujui Mungu amekuweka kwenye mambo gani. Kuna majitu ni mabilionea, lakini ukiwaangalia hapa nje hawana chochote. Ni stage tu Mungu ambaye anakupitisha ili akupeleke kwenye utele. Kuna mtu aliniuliza swali Ijumaa, akaniambia kwa nini watu wengi wa Mungu ni maskini, hawana chochote, wanaishi maisha haya. Nikamwambia hebu niambie, hiyo research uliifanya wapi na kwa vigezo vipi? Ulitumia kifungu gani? Akabaki ananitolea macho. Nikamwambia we kama yamekushinda ni wewe, lakini si kwamba watu wa Mungu ni maskini. Tupo matajiri Bwana, tupo mabilionea Bwana. Haleluya, usitutishe. Bwana asifiwe. Ngoja mbingu iseme kitu chake, utatuona tunavyofanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na zaidi ya yote kumuonyesha sasa, nikamchukua nikampeleka kwa general mmoja ambaye alimtumikia Mungu kwa moyo wake wote. Hapa kanisani watu wengi amewasaidia, amesupport, kama ni huduma, kama ni kwaya, kama ni nini. Nikamwambia twende ukamuone sasa. Kufika pale akasema ala, kumbe kuna wateule wana maisha kama haya. Aya, akaingia jikoni kama yuko Marekani. Ukiingia sebuleni, yani sijui utafikiri uko hoteli gani. Chakula kinachokuja mezani unachanganyikiwa. Nikasema huyu ni mteule na amefanya kazi kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya! Haleluya! Tusijidhalilishe Bwana. Kuna watu wanamtumikia Mungu na Mungu anajifunua kwao kwa sababu wamefanya vitu vya ufalme. Lakini ukifanya vitu vya ulimwengu huu, matokeo yake ni mabaya. Ndio maana nataka nikufundishe juu ya ufalme wa Mungu.
Usije ukafikiri unapofanya kwa ajili ya Mungu unapoteza muda bure. Wale wanasema nimetoa, nimetoa, lakini sijaona mabadiliko yoyote. Ulikuwa unatoa kwa raha zako na hujazipata. Wenzako tunatoa kwa ajili ya ufalme na mbingu inajibu. Bwana asifiwe. Mungu sio mtu hata aseme uongo. Bwana asifiwe. Ukifanya kwa ajili yake hakika atalipa. Bwana asifiwe. Ukisoma Wafilipi 4:19, Mungu anasemaje juu ya utajiri wake? Uwe na uhakika kabisa. Wiki hili tutaenda kuangalia tunautafutaje ufalme wa Mungu. Hii nakupa tu introduction. Tuangalie hii Wafilipi 4:19. Nataka nikutie moyo wewe ambaye unajitoa kwa ajili ya ufalme. Kuna wengine wamepita katika hali ngumu ya shida kwa sababu tu wapo kwenye testi za ufalme wa mbinguni. Nakwambia utajiri wako ni mkubwa sana. Usiuangalie kwa macho, angalia tu kwa jicho la mbinguni. Bwana asifiwe. Wafilipi 4:19 anasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Mungu anao utajiri na anaahidi kwamba atakujaza kwa kadiri ya utajiri wake. Nakumbuka niliwauliza swali Petro alipoleta za kuleta, aliposema na sisi tumeacha vyote, tutapata nini kwako? Yesu akamwambia duniani 100% na mbinguni uzima wa milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Duniani tunatakiwa tupate mara 100. Maana ya utajiri wa duniani ni kuhakikisha umefanya mapenzi ya Mungu. Umefanya kila kitu ambacho Mungu alitaka ukifanye hapa duniani. Bwana asifiwe. Utajiri wa mbinguni hawaangalii kama jinsi tunavyoangalia hapa duniani. Ukisoma Mithali 8:17 mpaka 21. Mithali 8:17 mpaka 21. Tutaona utajiri ambao unadumu kizazi hata kizazi. Kuna utajiri mwingine una expire haraka. Utajiri mwingine utasababisha watoto wagombane tu. Tajiri mwingine unageuka kuwa laana na mauti kwa watu. Lakini ukisoma katika Mithali 8 tukianzia mstari wa 17, anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Haleluya, haleluya. Lakini kuna kanuni. Ufalme wa mbinguni unatafutwa. Anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Kuna kitu kinaitwa kutafuta kwa bidii. Mambo ya Mungu yanakujaga kwa siri, ni kwa mafumbo, na watafiti ndio wanaopokea hizo tunu. Bwana asifiwe. Mungu anahitaji watafiti, na ndicho kitu tutakwenda nacho katika wiki hili. Mungu huwa analeta vitu kwa mifano, na hata Yesu makutano aliongea nao kwa mifano. Wana masikio lakini hawaelewi. Kanuni za Mungu anahitaji uonyeshe effort, uonyeshe bidii fulani ya kusema why this, kwa nini iko hivi. Kuna wakati Mungu anakupitisha mahali pagumu, hapo jitu linakwenda tu, linakuta linafanya biashara hailipi, madeni ndio anazidi kuongeza, wewe unakwenda tu kichwa kichwa, unatafuta benki nyingine, unakwenda tu, tulia. Anasema anakubamiza tena, anataka tu uingie akilini, utulie, useme Mungu, mbona kila kona nagonga mwamba? Utakapotulia ndipo utaposikia sauti yake. Kuna mapito mengine Mungu anakupitisha makusudi ili uone njaa, anakutweza Ili utulie sasa, useme Mungu, sasa nataka nikusikilize. Kuna majitu yasingepitishwa hapo, anapopita asingefunga. Funga sasa. Ugongwe mahali, rudi useme sasa Mungu ndio tunaendaje? Sema ndio ninayotaka. Napenda watu wanaonisikiliza, sio wanaojifanya wajuaji. Ndivyo Mungu anasema ukinitafuta utaziona hizo hazina. Haziji kiulaini ulaini tu, ni lazima utafute. Kuna mafumbo Mungu anakuletea. Kuna ndoto tata utaziona mpaka uhakikishe umemtafuta asajili alipo, mpaka ukamkuta yuko juu ya ghorofa, utamwendea tu. Wewe lingalinga tu huko mtaani. Kuna mambo mengine yamefichwa ambayo yanatakiwa uingie mahali pasiri. Sio kila kitu tunakihubiri hapa hadharani. Bwana asifiwe. Kuna injili ya kwenye makutano, kuna injili ya wanafunzi wanahoji na maswali, kuna nyingine ya watatu tu wanapanda mlimani wanatulia kule, awambia usimwambie mtu. Haleluya, Bwana asifiwe. Nakwambia habari za ufalme, usifikiri vitu vinakuja wazi wazi. Ni lazima apatikane mtu aanze kutafuta kwa bidii. Kwa nini napitia haya? Hivi Mungu umeniitia nini? Wito wangu nilio nao ni nini? Hali ya namna hii mbona inakwenda hivi? Mungu, Mungu, Mungu. Unapomtafuta ndipo anaanza kuonekana. Anasema utakaponitafuta kwa bidii, utajiri udumuo unapatikana kwa watu wanaomtafuta. Bwana asifiwe. Nimesema kumtafuta ni kutaka kujua matakwa yake. Mungu una maana gani? Kwa nini ninapita kwenye hali ya namna hii? Hivi Mungu, kwa nini umeliruhusu hili? Ulikuwa na nia gani? Kwa sababu gani hili jambo limetokea? Ndivyo walivyofanya makomando wa zamani, akina Ibrahim, akina Daudi, akina Yusufu, walitulia mbele za Mungu wakapata majibu sahihi. Sasa wewe kama chochote kinachokuja wewe unasema bora liende. Ndio maana anakuleta kwenye kona fulani ili upate muda umtafute, uulize ni vipi, ni kwa nini. Bwana asifiwe. Tukisoma Mathayo 25:34, nataka nione huu utajiri mwisho wake ni wapi? Tunaousaka mwisho wake ni wapi? Maana mwingine anasema umri wangu umekwenda, hata sina kitambi, umri wangu umekwenda, hata sijawahi panda ndege, umri wangu umekwenda. Nakwambia hizo ni swaga za duniani. Twende kitu kitakachotokea fainali. Mathayo 25:34 anasema hivi, Mathayo 25:34, kitu ambacho fainali ya huu utajiri tunaotafuta kwa Mungu. Mathayo 25:34 anasema, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna ufalme ambao tumewekewa tayari tangu dunia ilipoumbwa, tangu ulipozaliwa, kuna namna ya maisha ambayo Mungu alikuandalia tayari. Tunapoendelea hapa duniani kulijua kusudi la Mungu na kulifanyia kazi, ndivyo ambavyo tunaandaa hazina yetu mbinguni. Ndivyo itafika siku ya mwisho, anasema njoo, kuna hazina yako iliwekwa tayari. Kuna mambo ambayo tunafanya hapa duniani, mbinguni ni sifuri. Kuna mtumishi mmoja alimtumikia Mungu kwa uchungaji kwa muda wa miaka kama 20. Sasa ikatokea migogoro, akachomolewa pale kwenye uchungaji, akaamua aingie kwenye uinjilisti. Akaisikia sauti inamwambia, sasa leo umeanza kumtumikia. Huko kote ulikuwa unafanya kwa ajili ya watu, leo unanitumikia Mungu. Hebu simama kwa miguu yako pale ulipo. Mwambie Mungu, nipe nguvu za kukutafuta wewe. Nipe uwezo wa kukutafuta wewe. Nipe neema ya kutafuta uso wako. Hicho ndicho kitu wengi wamekikosa. Umeota, anasema mtumishi wangu ameona mambo mengi lakini hayatii moyoni. Hizo ndoto zote unazoziona ni Mungu tu anataka uwaze jambo fulani. Juzi kuna mtu aliniambia ndoto, akaniambia nimeota ninatoa Pesa mahali fulani, lakini ghafla nikakumbuka yule aliyeniachia pesa namtafuta. Nikaanza kumtafuta kwa simu, nikampigia simu simpati, najaribu kumpigia simu simpati, nimehangaika kupiga hiyo simu hata sipati. Tukacheka tukamaliza. Ndugu, ilifika saa nikawa namhitaji huyo huyo jamaa kwa ajili ya jambo la muhimu. Nilimtafuta na nina jambo la muhimu, najaribu kupiga simu, nasema namba unaopiga kwa sasa haipatikani. Ndipo nikaikumbuka ile ndoto aliyokuwa ananisimulia, na sisi tukaishia kucheka. Ufalme wa Mungu na mafumbo makali. Kila jambo unalolipata, kila signal, hata mikono tu kuwasha. Mimi nikwambia, shughulikia jambo hilo, acha mambo yote, hakikisha unalifuatilia. Unasema a a, kama Musa alipoona kichaka kinawaka moto akiteketea, akasema a a, nimekaa sana huku jangwani, lakini hiki kituko sio cha kawaida. Akageuka. Ndivyo Mungu anavyofanya, atakuonyesha jambo ambalo sio la kawaida, mpaka utakuta moyo wako wakati mwingine umekosa amani. Anakupa signal ya kwamba nitafute, kuna kitu nataka nikwambie. Nafsi yangu ya kutamani kama ayala atafutavyo maji ya mto. Natamani uwe na kiu kutafuta mambo ya Mungu. Usipuuzie vitu vinavyoendelea, usipuuzie. Siri za Mungu zinapatikana kwa kutafutwa, tena kutafuta kwa bidii. Wengi wamekosa utajiri wao kwa sababu wamepuuzia mambo, wamepuuzia mambo. Kuzimu iko serious, inafanya mambo yake kwa bidii sana. Nafsi yangu ya kutamani. Hallelujah. Niwe na kiu na wewe Bwana, nisipuuzie mambo unapoongea na mimi.
Yangu yako tamani,
Jesus
roho yangu yaona kiu
inaona kiu, mikano soboto no mandaraba.
Kama ayala atamanivyo maji ya mto.
Usipuuzie mambo, Usipuuzie mambo ya roho.
Baba, nafsi yangu yako tamani, nafsi yangu Baba,
Jesus. Yes Lord. Ropokos. Nafsi yangu ya kutamani,
roho
roho yangu yaona kiu
kama ayala
kama ayala
tamani
atamanivyo maji
ya Baba, Baba, Baba,
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
nafsi yangu,
nafsi yangu ya kutamani,
yeah.
roho yangu yaona kiu
Roho yangu kama ayala,
kama ayala atamanivyo maji
Baba, Baba, Baba,
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
nijaze
nijaze Roho Mtakatifu,
Roho niweke, niweke na wewe Yesu, Baba,
karibu nawe Yesu, nirejeshe
furaha ya wokovu. Baba, Baba, nafsi yangu yakutamani.
Baba, nafsi yangu ya Nenda mbele za Mungu, omba kiu ya kumtafuta Bwana ili furaha ya wokovu irejee. Mungu anataka kusema na wewe juu ya ufalme wake. Mungu anadili na wewe. Kuna jambo anataka umfanyie. Umeng'ang'ana na mambo yako, umeng'ang'ana na vitu vyako, una mipango mingi ni ya kwako, lakini anasema mtafute yeye, tafute yeye, tafute yeye, tafute yeye, anapatikana.
Afunue siri zake, siri za ufalme zifunuliwe. Chochote cha adui kinachokutesa, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, nataka kujua, nataka kujua. Rapa na masopote telemesepekitunusi ziplemelemenderoko tenikata rikatata. Utafuteni kwanza ufalme na haki yake, mengine mtazidishiwa. Nesemendorobotata labramalindorobokotenisa sindremetenekepekita andrabasondorobotenikapa lomondorobosakata. Nitakutafuta Bwana mapema, nitakutafuta Bwana mapema. Ribokosekita. Kiu, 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 kiu. Nasema kiu ingie ndani ya mtu, kiu ingie ndani ya mtu.